Fahyma arusha kijembe kwa Paula, ama hiki ambacho amekizungumza kina maana gani? Na je, ametendwa na Paula kwa lini? Kwa sababu sasa hivi tumemwona Paula yuko busy kweli kweli na Marioo wake, na hivi karibuni tumesikia tetesi za kwamba Paula amejifungua kutokana na kile ambacho Kajala amekishare kwenye page yake ya Instagram kusema kwamba sex bibi, yani ni kama Paula amesababisha Kajala aitwe bibi mapema sana, yani ni kama muda haujafika. Kwa hiyo stories zilizopo kwa sasa, Paula watu amejifungua, lakini licha ya hivyo Paula alivyotoka kwenye maisha ya Rayvanny alijikuta tu akitulia zake, licha ya kwamba kuna vijembe katikati pale vilikuwa vikiwaka kati ya Fahyma pamoja na Paula, lakini baadaye tulivyomwona Paula yupo kwenye mahusiano na Marioo, mambo mengi sana yalipoa. Yaani Paula unajua ni binti fulani hivi mwenye umri mdogo, lakini akili yake imechangamka sana. Yaani si mtu ugomvi ugomvi na kadhalika. Hata kama akiona huku kijembe, hata kama akiona huku mmemsema vipi, yaani akiamua kujibu basi jua kwamba amekupa jibu la kuenda. Sio mtu yule wa ugomvi ugomvi na kadhalika. Sasa hiki ambacho amekizungumza Fahyma ambaye ndiye girlfriend wake Rayvanny, ex wake Paula kwa sasa hivi, ni kitu ambacho watu wengi sana kimewatafakarisha na kujikuta wengi wakimsema Fahyma kwamba yeye ndo anamchokoza Paula, kwa sababu Paula hana kosa lolote lile ambalo alilifanya. Unajua Paula alienda kwenye mahusiano ya kwa Rayvanny kipindi ambacho Fahyma hayuko na Rayvanny. Ila ndo hivyo bana, wanawake muda mwingine ukiona mwenzako yuko pale basi unaanza kumchukia azifu alikutoa. Kumbe wala kuna namna tu mwenzio pale alikuwa peke yake, kwa hiyo akahitaji mtu, akatokea mtu, lakini wewe huku unaugua moyo, yani moyo unakuuma kweli kweli, unawaka moto. Ndicho ambacho kimemtokea Fahyma. Sasa kitu ambacho amekizungumza na maisha ya sasa hivi ya Paula ni tofauti, na kujikuta mashabiki wake Paula wakimsema sana Fahyma kwamba ni kitu gani ambacho anamtafutia, lakini wengine wakasema kwamba huenda alichokizungumza sio kwamba anamaanisha Paula, yani pengine tu amemaanisha in general, kwa sababu hapa amezungumza kutokulipizia ubaya, ni kwamba mtu akikutenda akikuumiza, hata kama akitoka na boyfriend wako ama mume wako, wewe muache tu, kwa sababu ipo siku atakuja kulipiziwa. Kwa hiyo anamaanisha kwamba ni sasa hivi pia Rayvanny bado anaendelea kufuatiliwa na wasichana, ama ni kwa kipindi kile kule ambacho Paula alimtenda, kwa maana kwamba Paula alikuwa na Rayvanny ambaye ni boyfriend wake Fahyma, yani kwa maana kwamba yeye alimwacha tu akudili naye, ila sasa hivi anaamini kwamba kitakuja kumrudia mwenyewe, ama kuna mapigo ambayo ameanza kuyashuhudia kwake Paula, ndo anaona kwamba ni kama matokeo ya kile ambacho Paula amemfanyia. Ni mengi ambayo yanafikirisha kweli kweli kutokana na hiki ambacho amekizungumza, lakini kwa uchache ngoja ninukuu kile ambacho amekizungumza kwenye hiyo posti ambayo anaonekana hapo kitandani na akiongea hayo maneno akisema kwamba mtu akikufanyia ubaya akakuumiza usilipize kwa ubaya, muache, Mungu atamlipizia kwa njia ile ile tena mara mbili. I have experience. Muombe tu, yani muombe tu Mungu. Yani kwamba mtu akikufanyia ubaya, akikuumiza, akakufanya wewe utoe machozi na kadhalika, usilipize ubaya. Yani wewe muachie Mungu. Yani Mungu ndiye ambaye atalipiza tena mara mbili zaidi ya pale, kwa sababu anakuambia yeye ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa wa hivyo. Kwa hiyo ni huwa anamwachia Mungu. Sasa hapo kwenye uzoefu watu wanajiuliza, uzoefu ina maana tayari ameshaona matokeo aliyoyapata Paula, yani kwamba Paula anapitia mapigo kwa sasa, ama Paula kuna vitu ambavyo yuko navyo, yani kwamba si vizuri tuseme, au tuseme yupo na Marioo lakini Marioo anamchiti, kwa sababu anasema mara mbili ya kile, yani kile ambacho kilitokea kinaweza kikatokea alafu kikawa mara mbili yake. Ama ni kitu gani ambacho anakimaanisha? Ama anamaanisha kwamba yeye hatodili tena na Paula kwa sasa hivi, ama kuna watu ambao wanamsumbua Rayvanny wake kwa sasa ndo ambao wanawatumia vijembe. Lakini comment nyingi sana zimemhusisha Paula. Watu wanasema kwamba wewe, yani sijui utamwacha lini Paula. Mbona Paula mwenzako kasha move on? Sasa hivi hayupo tena na nyie, hata kuwazungumzia, kuwaongelea na kadhalika. Wewe ni kitu gani kinachosababisha kila siku awepo kooni kwako? Kila siku umzungumzie na kadhalika. Kwa hiyo comment nyingi sana, kila mmoja akilizungumza lake kutokana na kile ambacho amekielewa, kutokana na kile ambacho amekielewa juu ya hii post. Mungu anamwambia hebu tuachie Paula wetu, sasa hivi analea, anakaribia kujifungua, unamstress tu na maneno yako ya hapa na pale. Huyo amemwambia kwamba, huyo amecomment hapa akasema anayekuumiza ni mumeo tu Fahyma. Yaani kwamba hakuna msichana yoyote ambaye anakuumiza ila mume wako aliyeachia nafasi ya wasichana wengine kuja kwenye maisha yake ndio ambaye anakuumiza. Sababu sasa mtu kama ana msimamo wake, Kwamba mimi nina mpenzi wangu, anawezaje kuacha upenyo ama mwanya mwanamke mwingine kuwa naye? Kwa ni kama tu yeye mwanaume ndo ameamua kuwa hivyo. Kwa hiyo anayekuumiza sio mwanamke mwenzako bali ni mwanaume wako, kwa sababu amekosa ile heshima kwako, hana nidhamu kwako, ni kama anakudharau hivyo, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema Paula kamuumiza au umlayo wake, alitafutiwa bwana na rafiki yake sponsor, unaona. Yaani kwamba Paula ndo kamuumiza ama kuna namna tu mambo yake ndo alisababisha mpaka yeye aondoke kwa Rayvanny na Rayvanny awe na Paula. Sababu kuna kipindi ambacho Faima alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, wakaja wakaachana. Ndio kipindi ambacho Rayvanny akawa kwenye mahusiano na Paula. Kwa hiyo ndio maana wao wanasema kwamba Paula ndo kakuumiza au mwenyewe tabia zako chafu umetafutiwa, bana bwana, umetafutiwa mwanamume na rafiki yako, alafu sasa hivi unaanza kusema hivyo. Mwingine akasema wanawake wapumbavu, kwa nini msiseme mwanaume wake aje amhukumu Paula? Kwani Paula alifata au alifatwa? Kuna time hizi laana ziwapate wanaume kwa wanajua wako na nani. Unaona, yani kwamba hivi vita ama hapa asingetakiwa kuhusishwa Paula. Muda mwingine haya mambo ni ya wanaume, sema tu tunakuwa tunalaumiana wanawake, ila mwanaume wako ndo yani hivyo, kwa sababu yeye ndo anafuata. Na hata kama akifatwa, kama anajua yuko na mtu, kwa nini asisimamie msimamo wake? Kwa nini aseme kwamba mimi nina mpenzi na kadhalika? Lakini mwingine alicomment hapa akasema kwa hiyo kila atakachokiongea Faima ni Paula tu. Kwa maana kwamba chochote kile atakachokiongea basi nyinyi mnakuwa tu mnamaanisha kwamba ni Paula, kwamba ndiye ambaye amekisema, ndiye amefanya nini hivyo, yani ndio hicho alichokimaanisha. Lakini mwingine akacomment akasema kwani Paula alimuumiza nini wakati waliachana na Vani au walimuoa? Si waliachana na Vani? Anamaanisha kwamba ni Paula sasa yeye alimuumiza nini, kwa sababu Rayvanny aliachana na Faima, ndo Paula kaenda kwenye maisha ya Rayvanny. Sasa alichomuumiza binti watu Paula ni nini? Mwingine akauliza sasa Paula hapo anahusikaje? Lakini mwingine akauliza kwa hiyo atakachoongea Faima ni Paula tu, mnachefua, mnachefua. Unaona? Lakini mwingine alicomment akasema kwamba yamemkuta, amefanyiwa ile kitu. Kwa nahisi kama pengine ametendwa, kuna namna bado anazidi kumsumbua Rayvanny wake, na ndio maana amekuja na hiki ambacho amekizungumza hapa. Lakini mwingine alicomment akasema shangazi, tuache, tunasubiri mtoto mzuri bana. Yani kwamba tunasubiri mtoto wetu aweze kuzaliwa vizuri. Kwa hiyo hizi drama drama ziache, mtoto ametulia sasa hivi anasubiri tu kujifungua, ama pengine tayari ameshajifungua analea, kwa hiyo utupumzishe. Mwingine akacomment akasema jamani, Paula kaingiaje huku? Ufike wakati dada watu wapumzishwe. So kila neno Paula, kuna wakati mwanaume ndo huwa wanazingua, wanaume ndo huwa wanazingua, but Faima sio mke wa ndoa, ni mzazi mwenzie. Na Paula hana kosa, yeye alifatwa na hakumfata. Ila mtu wenye matunda ndo hupigwa mawe. Mungu amwepushe na kila baya Paula, kila mazuri yakamnyokee. Kwa hiyo ni kama anamkingia kifua Paula kwamba hana makosa, sababu yeye ndo alifatwa na mwanaume na alivyoenda pale si kwamba Faima alikuwepo, hakuwepo. Kwa hiyo kuna namna fulani vya kwamba inabidi apumzishwe Paula wa watu na mambo mengine kama hayo. Lakini mwingine akasema mume mwenyewe ndiye anayepapatika. Lakini wewe nawe wakati wenye ulikuwa umeachwa ungeachika. Huyo Ray sio wako peke yako dada. Juu wakati anakutongoza kaa ukijua kabla wewe kulikuwa na wenzako. Mbona wewe hukukataa mpaka ukakubali kuwa naye? Kwa hiyo vingi sana kavi comment hapa. Wengine akasema shida za watu wafupi ni nyingi. Kwa hiyo wengi sana wakamsema Faima kwa maana kwamba kama amemaanisha ujumbe ni wa Paula, basi kuna namna hayuko sahihi. Kuna namna hayuko sahihi kwa sababu Paula wala hakumharibia. Yeye alikuta pale kuna nafasi na ndo akaenda, na wala sio kwamba Paula alimfuata ama kumtongoza Rayvanny, ila yeye alifuatwa. Achilia comment yako juu ya hilo. Na hisi Faima bado anamwandama Paula ama tu watu wamefikiria vibaya ujumbe wake? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia Marjo Media. Mimi ni